Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Siku ya leo Harmonize ameweza kuonesha upendo wa hali ya juu kwa mwanadada Zuchu, mrembo kutokea Wasafi. As you know ni kwamba for this time Zuchu amekuwa akifanya poa sana na kazi zake za mziki zimekuwa zikifika mbali sana. Zuchu ameingia kwenye mziki wa Bongo Flava kwa kipindi kifupi, lakini ameweza kujizolea umaarufu mkubwa sana na kazi zake za mziki zimekuwa zikifika mbali sana. Wengi walifikiri huenda Harmonize haoni kazi za Zuchu ambazo zimekuwa zikitolewa, lakini jibu ni kwamba Harmonize amekuwa akiona kazi za Zuchu na amekuwa akizipenda sana, lakini pia amekuwa akizifuatilia na amekuwa akimfuatilia Zuchu kuanzia hatua ya kwanza mpaka sasa. Siku za hivi karibuni Zuchu aliweza kuachia video ya wimbo wa Cheche, video ambayo aliweza kumshirikisha mwanamuziki Diamond Platnumz. Cheche video imeweza kufanya vizuri sana ndani ya kipindi kifupi, imeweza kufikisha idadi kubwa ya viewers huko YouTube. Lakini pia Cheche umekuwa ni wimbo ambao umeweza kuvunja rekodi kwa nyimbo zote ambazo ziliweza kuachiwa na wanamuziki wa kike. Hapa namaanisha kwamba wimbo ambao ameuachia Zuchu uliweza kupata idadi kubwa sana ya viewers ndani ya kipindi kifupi ukilinganisha na wasanii wengine wa kike ambao walishatangulia. Lakini for this time kitu kinachoonekana ni kwamba wimbo wa Cheche umeweza kuondolewa YouTube. Hii ni baada ya kuonekana amekopi kutoka sehemu fulani. Baada ya kutoka Cheche, malalamiko yalikuwa mengi sana. Baadhi ya watu wakasema amemkopi Tanasha, lakini pia wengine wakasema amekopi idea kutoka sehemu fulani. Kila mtu aliweza kuongea vile ambavyo anaona kutoka kwenye wimbo wa Cheche ambao ulikuwa na tuhuma nyingi sana kwamba Zuchu amekopi kutoka sehemu nyingine. Lakini kilichoonekana ni kwamba wimbo wa Cheche mpaka sasa umeondolewa YouTube. Sasa baada ya wimbo huo kuweza kuondolewa YouTube, kila mtu amekuwa na maoni yake. Lakini miongoni mwa maoni ambayo yaliwashangaza watu wengi sana ni baada ya Harmonize kuibuka na kuweza kumtetea Zuchu. Hii ni baada ya wimbo wake wa Cheche kuweza kuondolewa huko YouTube. Baada ya wimbo huo kuweza kuondolewa, basi kupitia picha ambayo alikuwa ameiposti Harmonize, kuna shabiki mmoja aliweza kumwambia Harmonize kwamba video ya Cheche imefutwa huko kwa wazee wa kukopi. Yaani huyu ni kijana ambaye anamwambia Harmonize kwamba video ya Cheche imefutwa huko kwa wazee wa kukopi. Design kama lilikuwa ni dongo ambalo alikuwa analitupa upande wa pili, upande wa Wasafi. Sasa alichokijibu Harmonize, aliweza kuandika hivi: sasa kilichokufurahisha ni nini bro, mpaka ulete hizi habari kwa shamla shamla? Au ulihisi utanifurahisha? Ajali kazini, kukopi ni kawaida, hasa ukiwa umefanya mambo mengi. Ubongo ni kawaida kujaa, kwa uwezo wa Mungu itarudi. Tuhurumiane ili tuione pepo ya Mwenyezi Mungu. Alafu kisha Harmonize akaweza kuandika one love. Sasa baada ya hiki ambacho ameweza kukiandika Harmonize kumuhusu Zuchu, imeonekana kabisa kwamba Harmonize amemuonea huruma Zuchu baada ya wimbo wake wa Cheche kuondolewa YouTube. Lakini pia Harmonize ameendelea kuonesha upendo kwa Zuchu katika kipindi hiki kigumu ambacho anakipitia. Harmonize ameamua kuwa mkali kwa shabiki yake na kumuuliza kwamba unaniletea taarifa hizi ukiwa na shamla shamla, unafikiri mimi ninaweza nikafly? Siwezi kufly, na kukopi ni kawaida, hasa kwa mtu ambaye ana kazi nyingi sana, hivyo ubongo unashindwa kugundua vitu ambavyo vilishawahi kufanyika na watu wengine. Of course huu ni ujumbe mzito ambao ameweza kuandika Harmonize kupitia comment ambayo alikuwa anamjibu shabiki yake huko Instagram. Ikumbukwe kabla ya alichokifanya Harmonize siku za hivi karibuni, pia Diamond Platnumz aliweza kumtetea Harmonize. Watu wametafsiri kuwa huenda Harmonize anatenda wema kama ambao aliweza kutendewa na Diamond Platnumz.
Sana hapo, tulieni.
Jipangeni vizuri.
Jambo pita kushoto.
Ah, sogea. Okay.
Natosha hapo, sikia. Natosha.
Harmonize, mambo vipi bwana?
Mambo vipi?
Poa, nakwaje?
Fresh. Kwanza nataka nifahamu namna ambavyo una feel siku hii kubwa leo ya kwako.
Shana mimi.
Kuweza kutambulisha vijana wako watatu kwa wakati mmoja.
Leo ni siku kubwa ya Country Boy bana. The father is here already. The father night. Mimi ni mpambaji tu.
Okay?
Mtia chumvi kama wengine.
Nimeona kwenye EP pia umeweza kufanya ngoma pamoja na Country Boy. Nataka nijue kwanza inakuwaje kwenye EP ya kwanza umeweza kumwamini Country Boy na kuweza kumpress kufanya kazi ya pamoja.
Country Boy ni msanii ambaye yupo na anafanya vizuri. Lakini mimi pia ni shabiki wa Country Boy, so sina wasiwasi na Country Boy kufanya naye kazi.
Okay.
So he's genius musician, muziki wake ni tofauti. Ni kati ya marapa ambao mimi naamini watafikisha muziki wao mbali sana, muziki wa Tanzania mbali kiujumla. Kwa sababu the way anapo sound, style zake, swag, mitindo, unyamwezi mwingi ni kati ya marappers ambao tunawahitaji katika music industry ya Tanzania, wawe wengi kama yeye.
Okay, sawa Harmonize. Tumeona ndani ya wiki mbili umetambulisha wasanii watatu. Hii kwako kama management ukiwa kama CEO, wewe unaizungumziaje hii? Unahisi haiwezi kuleta labda ukashindwa kuwa control wasanii na vitu kama hivyo?
Well, mimi ni msanii, hayo ni mambo ya management unaweza kuuliza. Mimi ni msanii tu. So nikiona wenzangu wanakuja kwenye timu lazima nifurahie. Na nachoamini kwamba tukiwa wengi kwa pamoja tunaweza kuhakikisha kwa industry yetu inakuwa na kushikana. Mambo ya sijui wasanii watakao wengi, Mwenyezi Mungu ndo anapanga riziki, naye atampangia wataiti watafanya na vitu kama hivyo.
Okay, sawa. Tumeongea na wazazi wa Country Boy by the way, mama pamoja na dada zake na nini. Shukrani nyingi sana wanatoa kwa Harmonize na wanasema ni kama familia. Nataka kujua labda ukaribu wako wewe na Country pamoja na wazazi wake ulianza lini?
Wakati ni rafiki yangu, so rafiki ni mtu ambaye yule mna share, mnazungumza na vitu kama hivyo. So rafiki alikuwepo siku nyingi tu.
Okay. Watu wanajiuliza hivi umeweza kukaa na Chidi na Kili kwa muda gani? Kwa sababu toka watu wameona ukiwashare, ukiwapost kwenye mitandao ya kijamii na muda ambao umeweza kuwatangaza ni mfupi sana. Watu wanataka kufahamu muda gani ambao umekaa nao Konde Music Worldwide mpaka umeamua kuwatangaza leo.
It doesn't matter kilichofanya wasanii kwenye music sio karibu na mimi, ni mziki na vipaji vyao. Yeah.
I mean, kitu ambacho watu watajiuliza kwamba umetumia muda gani kuwapika, kwa sababu naamini Konde Music Worldwide kuna vitu vyake na principles zake, at least kuwatengeneza mpaka umeamua leo wacha niwatangaze.
Na wasanii ambao wapo katika industry kwa kiasi chake. And mimi sihusiki katika kusaini wasanii, ila mimi nashauri tu kwenye management kwa sababu napewa nafasi kama msanii wa kwanza kusimamiwa katika management ya Konde Music Worldwide. So management ikijiridhisha na vipaji na kila kitu, yeah, we good to go.
La mwisho watoto wanataka kufahamu uliwafuata au wao walikufuata pia uombe wasaini?
Mimi sihusiki na swala la kusign, nimekuambia hivyo. Management ndio inahusika na kusign.
Asante.
Thank you, one love.
Pia umeweza kufanya ngoma pamoja na Country Boy. Nataka nijue kwanza inakuwaje kwenye pia kwanza umeweza kumwamini Country Boy na kuweza kumpress kufanya kazi ya pamoja.
Country Boy ni msanii ambaye yupo na anafanya vizuri. Lakini mimi pia ni shabiki wa Country Boy, so sina wasiwasi na Country Boy kufanya naye kazi.
Okay.
So he's genius musician, muziki wake ni tofauti. Ni kati ya marapa ambao mimi naamini watafikisha muziki wao mbali sana, muziki wa Tanzania mbali kiujumla. Kwa sababu the way anapo sound, style zake, swag, mitindo, unyamwezi mwingi ni kati ya marappers ambao tunawahitaji katika music industry ya Tanzania, wawe wengi kama yeye.
Okay, sawa Harmonize. Tumeona ndani ya wiki mbili umetambulisha wasanii watatu. Hii kwako kama management ukiwa kama CEO, wewe unaizungumziaje hii? Unahisi haiwezi kuleta labda ukashindwa kuwa control wasanii na vitu kama hivyo?
Well, mimi ni msanii, hayo ni mambo ya management unaweza